Nikiwa na wanaume nawaambiaga, badilisheni staili ya kutoa hela. Usitoe hela chumbani. Mama akisema kuna mahitaji, mwambie yeye twende. Pale pale mbele ya watoto kwamba eti mnataka nini? Tumechoka maharage, mnataka nyama? Pa pa pa, mama kawanunulie. Watoto wajue pesa katoa baba, mama kanunua. Sio vitoto vinakula nyama alafu vinakuangalia baba kwamba anakula nyama ya mama, anakula nyama ya mama, wakati mimi ndio nimetoa hela. Wa mama hebu fanyikeni connection kati ya watoto na baba yao. Msitake advantage, kwa sababu kesho na kesho kutwa hujui nani atatangulia mbele ya haki. Ingawa najua kwenye kichwa cha kila mwanamke duniani anaamini mwanaume atatangulia kufa. Hata nyie hapa mlioko hapa, una mawazo kwamba mume wako wewe utawahi? Wala. Wanawake wote wanajua sisi tutatangulia kufa. Ndio maana hata maneno yenu mnayotuongeresha tukiwa tumekaa yote ni ya kuniandaa nitakapokufa we utaishije. Yaani yote ni kunitengeneza, nikutengenezee mazingira ya mimi nikifa usiteseke. Sijui kama mnayakumbuka maswali yenu. Mnatuulizaga maswali ya kutuandaa kwamba tutatangulia. Oh, tutakuta my husband. Anyway, na sio kwamba sio kwa ubaya. Yaani tayari mnajishitukia wenyewe. Sio kwa ubaya. Yaani ni mambo ya kawaida yapo duniani. Kufa kupo. Sasa nilikuwa tunauliza kwa mfano ukifa. Unajua title deed hatujaandika vizuri. Ina jina lako. Sasa wadogo zako watanisumbua. So, unafikiri nitakuwa na confidence sasa? Kwa mfano, mimi nafikiri tuiandike vizuri, iwe na majina yote, ili ukifa niwe na confidence. Kwa mfano lile shamba kule hatujaliandika, sijui magari hatujaandika. Unajua sisi ni binadamu. Unajua wananiheshimu wewe ukiwa hai. Sasa ukifa, ni wa mama. Lakini uzuri Biblia inasema mtu anachokiri kinaumba. Na ndio maana wanawake mnaishi miaka mingi kwa sababu mnakiri kuishi sana. Sisi tumeingia kwenye wimbo ambao hatukujua nani alitunga. Tunaimba wimbo wenu. Kweli nikifa, nikifa. Umewahi kuona mwanaume anamwambia mke wake, utumiage hela vizuri, sasa nikifa. Ni wimbo mliutunga, mnauimba. Na sisi hatuwezi kuimba. Hakuna mwanaume atamwambia mke wake, mke wangu, kwa mfano ukitangulia mbele ya haki, kuna mwanaume yeyote pale nani mwanamke pale kanisani ambaye unaona kwa mfano wewe ukifa, kwa mfano kuna mwanamke ambaye anaweza kakulelea watoto kwa mfano? Hebu niambie, mwangalie huyo mwanamke uliyekaa naye karibu, aambiwe hivyo kama kesi haijafika kwa bishop, kwamba yani mume wangu ananiombea kifo, ananitabiria kifo, yani jamani, anashindwa. Ila nyie mkiimba ni wimbo wenu. Na wataalamu wa muziki wanasema aliyetangulia studio ndio mwenye wimbo. Sisi tukiimba tunaonekana kituko. Wa mama Sasa kwa mfano mimi, wewe ikatokea bahati mbaya ukatangulia, alafu ulishajenga kwamba mimi siwatunzi watoto, siwapi chochote. Unafikiri hao watoto watakuja kunitunza?